Hivi wakati unaitazama episodi hii ama sehemu hii hapa, ulijiuliza ni kwa nini mama yake Kevin ameamua kumtumia Jordan kumuua bibi yake Mary? Unajua ni kwa nini? Sasa leo nitakuchambulia na nitakujuza ni kwa nini mama yake na Kevin ameamua kumtumia Jordan kuweza kumuua bibi yake Mary. Kwanza kabisa tutoe pole kwa msiba huu. Huu ni msiba mzito, umenigusa na ninaamini pia umewagusa wengi. Yaani kiufupi ni kwamba haya yote ambayo yanaendelea humu, uadui ambao Mary yuko na mama yake na Kevin ama mama yake mkwe, ulikuwa haumuhusu kabisa bibi yake. Sasa angalia ambavyo bibi yake na Mary amepata adhabu ambayo haimuhusu kabisa. Sasa nitakwambia sababu ambayo imesababisha mama yake na Kevin aweze kumtumia Jordan kumuangamiza bibi yake na Mary. Hii ni kutokana na kwamba tufahamu tu kwamba hapo alipo Jordan aliweza kumezeshwa sumu na mama yake na Kevin. Aliambiwa kwamba mmoja kati ya watu ambao walisababisha asiweze kumuoa bibi Mary na moja kati ya watu ambao walimshawishi Mary aweze kuolewa na Kevin ni bibi yake. Sasa hiki ni kitu ambacho Jordan aliweza kuambiwa na mama yake na Kevin, na moja kwa moja akalichukulia ili swala kwa ukubwa zaidi na akaamua kuchukua maamuzi haya hapa. Yani ilikuwa ni simple sana kuweza kumshawishi Jordan na kukubali kufanya kazi ya kumuua bibi yake na Mary. Sasa tazama namna ambavyo bibi Mary anateseka na kuweweseka, lakini hajatambua kwamba bibi yake amefariki, lakini zipo hisia ambazo ameweza kuzipata hapo. Sasa tazama the way ambavyo kuna mambo yanakwenda kuwa magumu humu ndani, na episode zitakazofuata nikwambie tu kwamba zitakwenda kukuacha mdomo wazi, kwa sababu kuna mambo mengi maovu, mambo mengi makubwa yanakwenda kufanyika kwenye episode ama sehemu ambazo zinafuata. Lakini unafikiri ni nani ambaye ana makosa hapa? Huenda birthday ya binti ndo imepelekea kifo cha nani? Kifo cha bibi yake, kutokana na kwamba wote tunafahamu tayari mama yake na Kevin pamoja na Eric walizipata taarifa ya kwamba huyu binti anakwenda kusherekea huko na Kevin. Sasa moja kwa moja utasema kwamba sababu ambayo imepelekea kifo cha bibi yake na Mary ni hii birthday. Sasa wakulaumiwa hapo ni nani? Ni Riri ambaye amempa Kevin taarifa ya kwamba kuna birthday ya bibi Mary, ama mwenye makosa ni nani? Hapo mimi ninavyoangalia maoni yangu, hakuna mtu mwenye makosa, bali wenye makosa ni wale waliotenda maovu, yani kufanya mauaji. Lakini pia ukijaribu kuangalia kwa upande mwingine, unaweza ukasema kwamba mwenye makosa ni Riri, kwa sababu hii birthday bwana imeweza kupelekea kifo cha bibi yake na Mary. Sasa nikwambie tu kwamba hii hapa tamthilia imenigusa sana, na episode hii hapa sehemu hii naamini imewagusa wengi. Sijui kama umeweza kuumia kama nilivyoumia mimi. Hebu gonga like, toa comment, andika maoni yako tujue kama umehisi the way ambavyo nimehisi mimi. Sasa angalia ambavyo Kevin anasubiri. Tazama kwenye sini hii hapa, ukimwangalia Kevin ana shauku kubwa sana ya kutaka kumuona bibi Mary. Hajui kwamba hii siku ni siku ya msaala. Sasa unafikiri ni nini ambacho Kevin atakifanya pindi ambapo atajua kwamba Mary moja kwa moja ameondokewa na bibi yake mzazi? Na kitu ambacho ukijui ni kwamba katika episode ama sehemu zinazofuata kuna maumivu ambayo Kevin atakwenda kuyapata kutokana na kwamba hali hii, kifo cha mama yake na baba yake na Mary, I mean bibi yake na Mary, moja kwa moja kitapelekea Mary kuweza kuondoka kwenye mikono ya Kevin, kwa sababu tukumbuke kwamba bibi yake na Mary alishawahi kumwambia baba yake na Mary kwamba anahitaji Mary aweze kutoka pale, kwa sababu alishawahi kupewa hadithi ya kwamba kila mtu ambaye anaishi kwenye maisha ya Kevin, yani kila mwanamke ambaye Kevin anamuoa, moja kwa moja kuna watu ambao wanachuki na Kevin, hawapendi kuona maendeleo yake, watamuangamiza. Sasa haya ni maneno ambayo bibi yake na Mary aliweza kupewa na mama yake na Kevin. Sasa hii hapa unafikiri ni kitu gani ambacho kinatokea pindi taarifa za msiba zitakapowekwa hadharani? Unafikiri Mary ataendelea kubaki pale? Na utafikiri baba yake na Mary ataendelea kumwacha Mary aishi na Kevin? Sasa kwa maoni yangu ni kwamba humu ndani kuna vitu ambavyo Hawajapata kutuonyesha. Sasa mimi nitakudokeza kile kitu ambacho ama vile vitu ambavyo vinaweza kutokea kwenye episodi zinazofuata. Sasa angalia namna ambavyo lawama zinakwenda kujengwa humu ndani, yaani kuna chuki ambazo zinaweza kutengenezwa hapo baadaye kati ya marafiki hawa wawili. Lakini ukijaribu kuangalia kwa umakini zaidi, huyu dereva alipewa nini? Mbona kama alikuwa anajaribu kuwachelewesha wasiweze kufika kwenye safari yao, au ametumiwa? Wewe unafikiri huyu dereva ana usalama kweli? The way ambavyo hiyo taxi, I mean hiyo nini wanaita bajaji, imetua kwa muda mrefu sana mahala hapo. Nafikiri ukijaribu kuchunguza kwa umakini utagundua kwamba kuna mchezo ambao ulikuwa unachezwa waweze kucheleweshwa hapo. Sasa taarifa za msiba zimemfikia Kevin ama hazijamfikia? Nikwambie tu kwamba yani sehemu hii imeniumiza sana kwa kweli, yani sikutamani bibi yake na Mary aweze kupoteza maisha ghafla hivyo. Lakini pia kupoteza maisha kwa bibi yake Mary kuna kwenda kutengeneza hofu kwenye ndoa ya Mary pamoja na Kevin. Na tukumbuke tu kwamba kwa sasa hivi Kevin alikuwa amemwandalia surprise kubwa sana bibi Mary. Mbali na surprise ya birthday, Kevin alikuwa anahitaji kuweza kumwambia Mary anampenda, kwa sababu tunafahamu kwamba toka Mary aweze kufunga ndoa na Kevin, Kevin hajawahi kumwambia kwamba anampenda, kwa sababu tunafahamu Kevin alimuoa Mary si kwa mapenzi yake bali kwa mapenzi ya wazazi wake na Mary. Sasa the way ambavyo Kevin ameuachia huru moyo wake kuamua kumpa nafasi Mary, sijui ni kitu gani ambacho atafanya. Inaonekana kabisa kwamba tayari Kevin anakwenda kuipoteza nafasi ya kumwambia Mary kwamba anampenda kutokana na kwamba kuna swala la msiba limeweza kuingiliana hapo. Kwa kweli hii kitu imenisikitisha sana, na sehemu hii ninaamini imewagusa watu wengi, na sidhani kama kuna episode ambayo imewaumiza watu wengi kama episode hii hapa, kutokana na kwamba hatukutarajia taarifa za msiba kabisa. Sasa unafikiri kwamba ni nani ambaye anafuata baada ya bibi yake na Mary? Baada ya bibi yake na Mary, mtu ambaye anafuatia ni nani? Atakuwa Mary, kwa sababu anahitaji kusafisha njia kwanza kabla ya kufanya mauaji kwa Kevin. Sasa angalia hawa watu ambavyo wana roho ngumu, wana roho mbaya. Hebu imagine ungekuwa wewe ni Mwenyezi Mungu, ungetoa adhabu gani kwa watu hawa wawili? I mean mama yake na Kevin pamoja na Eric. Ni adhabu gani ambayo inawastahili watu hawa? Ungekuwa wewe ni Mungu. Sisemi kwamba ujifananishe na Mungu kwa sababu hii ni dhambi bwana, lakini I mean huu ni mfano tu, na ninaomba mniambie, ungekuwa wewe ni mtoa adhabu, ungetoa adhabu ipi? Ama tuseme kwamba wewe ni hakimu na hawa watu wameletwa kwenye mikono yako ya sheria, ungetoa hukumu gani kwa watu kama hawa? Mimi ningekuwa hakimu, moja kwa moja ningetoa adhabu ya kifo, ama wafungwe maisha huko jela. Yani kiufupi ni kwamba wafungwe kifungo cha maisha ama vyote kwa pamoja. Sasa the way ambavyo mama Kevin ana act humu ndani ni kwamba hii kitu inawagusa wengi na anacheza uhalisia kabisa. Haya maswala ujue yanatokea. Sidhani kama unaliamini hilo. Yani kiufupi kuna maisha ya watu hasa kwenye ndoa ambazo hazijatarajiwa kama ndoa ya Kevin pamoja na Mary. Maisha haya huwa yapo sana huku kitaani, yani vurugu zinakuwa nyingi. Sasa the way ambavyo mama yake na Kevin ana play humu ndani, ame aksi kabisa maisha halisi. Kuna wamama hawawapendi wakwe zao na kuna wamama hawapendi maendeleo ya watoto wao. Sasa kitu ambacho ninajiuliza ni kwamba, na ninaamini pia watu wengi mnajiuliza, hivi mama yake na Kevin anataka Eric arithi nini kwa Kevin? Kutokana na maelezo yake, mbali na kisasi alichonacho kwa Kevin kuamini kwamba alimpata kwa njia ya kubakwa, yani hasira zake anazihamishia kwa mtoto wake. Kuna kitu kingine ambacho alizungumza kwenye episodi za mwanzo kabisa ya kwamba anahitaji waweze kumiliki mali za Kevin. Sasa Kevin anamiliki mali gani? Tunafahamu wote kwamba Kevin ni mwajiliwa, yani kiufupi pesa yake anayoipata analipwa. Sasa sijui hawa watu wanahitaji kurithi nini? Yani kwa kweli hawa watu siwaelewi kabisa, na ninaamini pia hamuwaelewi kutokana na kwamba tunafahamu Kelvin anamiliki mali ambazo zinapatikana kutokana na kampuni za watu, yaani hana kampuni yake mwenyewe anayoimiliki. Sasa Eric na mama yake mzazi wanahitaji kumiliki mali gani? Sasa hiki ni kitu ambacho anatakiwa kucheza nacho kwenye akili yake. Sasa tutambue tu kwamba Mary kwa sasa anakwenda kupitia maisha magumu sana, kutokana na kwamba tunafahamu Mary amelelewa na bibi yake, yani hakulelewa na mama yake mzazi. Sasa unafikiri taarifa za kifo cha bibi yake zitapokelewaje kwenye moyo wa bibi Mary? Na Mary alivyo hawezi kujizuia, yani alivyojua kudeka, sijui ni kitu gani ambacho kitatokea. Nikwambie tu kwamba usimisi uchambuzi wa episode inayofuata, na hii ni Amaa Films.